Kama wewe ni wakala, usiskipu hii video. Kuna utapeli mpya mjini unaendelea. Kama hayatakukuta wewe mwenyewe, basi atamkuta kijana wako wa kazi au mtu ambaye umemwajiri au wewe mwenyewe kama umejiajiri. Naomba nisikilize mwanzo mpaka mwisho, usiskipu hii video ili uweze kunielewa. Kuna huu utapeli ambao unazidi kutrend na bado watu wengi hawajaushtukia na bado watu wengi hawajaujua. Yaani kuna hii mbinu, wanakuwa watu hao wawili wanatembea kwa mawakala. Anakuja mtu wa kwanza, anakwambia labda anakuja ofisini kwako, anakwambia nataka kutoa hela 200,000. Sawa? Mtandao gani? Mtandao fulani. Anatoa hiyo 200,000 kwenye huo mtandao husika. Baada ya nusu saa au lisali moja, anakuja tena yule mwenzake ambaye wako naye kwenye ule ule mpango ambao waliusuka, anakuja naye anakwambia anataka kutoa kile kile kiasi ambacho yule wa mwanzo ameshakitoa na umempa keshi. Lakini huyu wa pili atajaribu kutoa mara kwa mara, atakwambia mtandao unafanyaje? Mtandao unasumbua. Atakwambia mtandao unasumbua, hichi kiasi hakijatoka. Atakwambia basi nipe namba yako, nipe namba yako, hii hela ikitoka, kama itakuwa imetoka basi mimi nitakujulisha kwamba huku kwangu hela imetoka ili unitumie hiyo hela. Kwa hiyo wewe kwa sababu amekwambia hivyo na hajachukua pesa yako, utamwamini, utampa namba yako, yeye ataondoka. Baada ya hapo, kesho atapiga simu. Kabla hujapiga hesabu, sasa hesabu ambayo umefunga leo ile ambayo umecheki iko fresh, umeona iko fresh, ile iko fresh kama ulivyoiacha. Kesho kabla hujapiga hesabu yako jioni, atakutafuta mida ya kukaribia jioni ile, kama saa 10 hivyo, saa 11 au mchana, atakutafuta, atapiga simu kwako, bana, ile hela ambayo nilikuwa najaribu kutoa jana, nimepiga simu mtandao fulani, wananiambia hiyo hela imeshatoka iko kwako. Nimepiga simu wameniambia hiyo hela imeshatoka, mimi niko kwa wakala mdogo, nilikuwa najaribu kutoa hela, naona muamala wangu unakataa, wananiambia hiyo hela imeshatoka iko kwako. Wewe utasema mbona mimi huu muamala sikuuona? Atakwambia mimi muamala nimeshapiga simu mtandao husika, wameniambia hiyo hela imetoka. Na kujithibitishia hilo, basi wewe wapigie kwanza simu mtandao husika kuwauliza. Sasa wewe utakachokifanya, utapiga kweli simu mtandao husika, utaambia jana kuna mteja fulani alikuwa anataka kutoa kiasi kadhaa cha kiasi kadhaa, laki ngapi, labda 200,000, ananiambia ile hela imetoka, kwangu mimi haijafika. Mtandao husika wakiangalia kwenye system wataona kweli ile hela mbona ilitoka. Sasa ile hela ambayo ilitoka inakuwa ndio yule wa kwanza yule ambaye kuja kutoa hicho kiasi labda ni 200,000 hiyo, yule yule wa kwanza yule aliyetoa ile 200,000 ile. Kwa hiyo wenyewe mtandao husika atakufuatia na ile message kwamba kweli hii hela ilitoka. Sasa wewe kwa kuwa ubize na jana labda ulikuwa unahudumia watu wengi wengi, utaamini kwamba kweli huyu mtu hela yake ilitoka, na wenyewe mtandao husika atakufuatia kabisa message husika kwamba kweli huu muamala ulitoka, bila kujua muamala uliotoka ni kweli ulitoka kwa yule wa kwanza yule ambaye ulimpa hela kabisa, ila huyu wa pili yeye mtandao alijifanya mtandao unasumbua, lakini mtandao kwa usumbui. Umenielewa? Mtandao kwa usumbui, akaondoka. Kwa baada hapo anakupigia simu. Kwa wewe utaona kweli mtandao ulisumbua, ngoja nifanyeje? Nimrushie hela. Baada ya kumrushia ile hela, ndo baadaye unapiga hesabu, unakuta hela inafeli ile ile, ndo unaanza kujiuliza imefeli feli vipi, bila kujua kwamba kumbe ile hela ambayo umemrushia yule mtu ulikuwa ni mpango na yule mtu mwingine aliyekuja mwanzoni. Sasa miongoni mwa hiyo namba ambayo imetrendi sana ni hii namba ambayo nimekuwekea hapa. Sawa? Hii namba imeshafanya uhalifu na Airtel popote pale mlipo. Sawa? Kama mnatujali sisi wateja wenu, tunaomba hii namba muifuatilie, kwa sababu huyu mwenye hii namba kwa eneo ambalo mimi nipo ameshafanya huo mchezo zaidi ya watu 6 na wote wameingia kingi. Afu uzuri wanachokifanya hawa jamaa au ubaya wanachokifanya hawa jamaa, yani wanatumia akili sana. Hawaji na ile option kwamba watachukua muamala mkubwa. Wanajua kabisa tukienda kwa wakala tukifanya muamala 500,000 itakuwa ni rahisi sana kukumbuka kwamba je, wateja wangu jana walitoa hela kubwa ni watu wangapi. Kwa wanachokifanya wenyewe, wanaenda kwenye muamala ule mdogo mdogo ule, wanacheza kwenye 300,000, 200,000, 190,000. Humo ndo wanamocheza wenyewe. Na leo hii mimi kama shahidi, amekuja mtu mmoja ambaye pona pona yake ni yeye kukimbia, yani ibaki tumkamate. Amekuja hivyo hivyo anataka kulipa Airtel Money, anakwambia amenipa, ameniambia nipe kodi ya Airtel Money nilipe. Dakika ya mwisho baada ya kutusoma alivyoona kwamba mbona kama wa jamaa ni kama niwaelewa, akasingizia namba asili inasumbua. Natoka nje nimwambie tuone tuangalie kama unasaliwa, akawa amekimbia kwa sababu eneo ambalo mimi nipo pana watu wengi, kwa kama amechoropoka. Kwa sio mtu mmoja, wako watu wengi. Kwa hiyo wakala mwenzangu, ukiona siku labda ulikuwa unapiga hesabu huelewi elewi hesabu mbona inafeli na nini, jaribu kujikumbusha hawa watu wako mtaani, na ndio hicho kitu wanachokifanya. Wanakuwa hao wawili, sawa, anakuwepo mbaba mmoja, na nimeshawaambia hii namba hii kwa wewe ambaye kama tayari ushakutana na hii changamoto hii, ukarudisha muamala ukamtumia mtu kwa uaminifu wako, ukajua ile hela kweli amekosea, kweli ile hela iliingia. Alafu sasa cha ajabu, huyo mtu Akishagundua kwamba tayari ile hela ameshakupigia simu anakuambia hiyo hela bana, nimepigiwa na mtandao husika, ananiambia ilitoka. Ukimwambia uko wapi, akwambia yuko ile eneo lililopo. Sasa muda huo mimi natoa hela, nilikuwa napita, nilikuwa naenda sehemu fulani, sasa niko sehemu fulani, kwa hiyo nikarudi, nitumie tu hela kwenye namba ya simu. Wewe unaweza ukatuma bila kujua kwamba unatuma hela ndo unaingia kingi hivyo. Yaani unapomtumia ile hela ndo unaingia kingi hivyo. Sawa? Kwa hiyo Airtel na wale wote ambao mnajijua mmeiona hii video, naomba tujaribu kuwatagi Airtel kwa kadri tunavyoweza. Airtel tuwatagi na mitandao husika yote, kwa sababu hawa watu uhalifu wao mkubwa wanaofanya kwenye Airtel. Lakini sio Airtel, tuna imani na mitandao mingine wameshafanya sana. Kwa hiyo naomba hii namba unayoiona hapa, hii ndio namba ambayo imefanya uhalifu kwa zaidi ya watu sita. Hii hapa hii. Hii namba hii. Customer Care Airtel, naomba muipini hii namba, muifanyie upelelezi. Tunaomba sana na nahitaji mrejesho wenu kwa niaba ya mawakala wote, kwa sababu najua hii video itafika mbali, lakini pia mawakala watahitaji kujua ili swali limefikia wapi. Kwa hiyo Airtel, popote pale mtakapoiona hii video, tunaomba Airtel na mitandao mingine yote, hii namba tafadhali naomba muipini, ifanyiwe upelelezi, iangaliwe nida yake, maana hii namba ndio inayofanya kazi ya kupokea hela na kurudisha muamala au kujifanya yeye hivi na hivi. Kwa hiyo naomba Airtel na mitandao mingine, kwa sababu hii namba ya Airtel, kwa naombeni sana ili swala lifanyiwe kazi, lifuatiliwe na huyu mtu awe fundisho. Lakini pia nawaonya tu mawakala wenzangu, jamani, huu ni mfumo ambao ni ngumu sana kugundua kama tayari umeshatapeliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wanaangalia wale mawakala ambao wako bize bize, wako kwenye eneo ambalo lina nanilia watu wengi wengi, ndio wanaenda pale. Kwa hiyo wakishajua uko bize bize wanakufuata. Tena wameenea sana. Na kuthibitishwa hii wa hii video, najua hapo kwenye comment watakuja watu kadhaa ambao tayari wameshakutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo wakala mwenzangu, mwambie kijana wako hapo ofisini, share hii video, ikiwezekana isave, mwambie mwenzio na mwenzio amwambie na mwenzake. Hii namba ikija ofisini kwako au akija mtu una mashaka naye kama hivi anakwambia mtandao unasumbua, huyo mtu usimwache, hakikisha unambana na uone kama kweli mtandao unasumbua, sawa? Kwa hiyo kwa issue kama hizi na nyingine nyingi zinazohusiana na biashara ya wakala, hapa ndio sehemu pekee ambapo mtapata maujanja kibao yanayohusiana na biashara ya wakala, tena kwa lugha nyepesi kabisa hii hapa ya Kiswahili. Sasa ungekuja ni follow haya yote ungeyapata wapi? Ni follow basi ili usipitwe na video kama hizi pindi tu nitakapokuwa naziachia. Mawakala, umakini nasisitiza. Nasisitiza umakini. Yaani hii ni issue ambayo watu hawakutegemea, lakini ndio ipo hivyo kwenye mitandao husika, namna issue zinavyoenda. Yaani noma sana. Kama hujanielewa, sikiliza tena hii video utanielewa. Bye bye, till the next time. Tuonane tena katika video nyingine. Ciao.